Huyu ndio mtoto ambao tulikuwa tunasema kama shika tu hivi. Huyu ndio mtoto tulikuwa tunasema, huyu ndio babake. Songesha karibu kamera. Miguu zake ndio hizi, ndio hizi miguu, miguu zake ndio hizi, ndio hizi miguu zake. Kama tungepata mtu wa kumsaidia itakuwa mzuri. I'm William Everia from Kakamega County, Lurambi Sub-County, and these are the parents of this baby who is suffering from the disability of legs. If you can have some people who can help this family, can be of help. This is a child. If you see these legs, they're not working. The condition of this child is not good. So we were asking the people who can help. If you see the parents, they have problems. This is the house they are living, the condition of the house. Mama, come.
Oneno maber.
Yeah. So huyu ni mama ndiye analinda mtoto. Mzee, unaweza sema namna gani?
Mimi ningependa wanisaidie mtoto, nimeteseka na yeye sana.
Mtoto ulimzaa mwaka gani?
Mtoto amezaliwa imekuwa mwezi wa 3, mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka jana.
Mwaka jana. Na uko na uwezo wa kulinda huyu mtoto kumpeleka hospitali?
Uwezo ndio sina, ningekuwa na uwezo angekuwa hivi.
Au unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu mwenye nafanya kazi za mjengo kwa hustle tu hivi hivi.
Na hizo pesa, kwa hizo mjengo unapatanga pesa kweli?
Unaweza enda leo kazi upate shilingi 300. Hiyo 300 hakuna kenye itakusaidia maisha hiyo. Kesho ingine hakuna kazi, unabaki huko nyumbani.
Sasa unaweza sema namna gani? Unaweza ambia aje watu?
Mimi ningewaambia mnisaidie, mnisaidie.
Asante sana mzee. Mama, na wewe unaweza kusema namna gani? Wewe ndio unalea mtoto? Ongea kwa kusonga karibu hapa.
Mi ningeomba kama kunaweza patikana na mtu wa kunisaidia huyu mtoto, pia inaweza kuwa ni sawa. Ningetamani pia
Hizi miguu zake zitengenezwe.
zitengenezwe akuwe at least ache kukaa hivyo.
Asante sana, umesikia kwa wazazi wao. Mtoto huyu hata afya yake sio afya njema. Sasa tungependa muhisani yoyote ambaye atajitokeza kusaidia hii familia. Hii familia ambayo ukiangalia condition ya nyumba, hii ni nyumba yao, huyu ni mtoto wao mwingine. Ukiangalia area ambao wanakaa si area ambayo pahali pazuri, lakini tungeomba kama tuko na wale ambao wako na muhisani, watu ambao watajitokeza ili wasaidie mtoto. Ukiangalia miguu zake za mtoto si mzuri sana. Angalia miguu, mtoto mwenyewe ndio huyu, miguu zake si mzuri, hata condition yake, miguu ndio hizi miguu. Songesha karibu, miguu ndio hizi, hizi ndio miguu, condition yake si mzuri. So tungeomba kama tutakuwa na wahisani ambao wanaweza jitokeza wasaidie huyu mtoto, itakuwa vyema sana na itakuwa mzuri sana kwa hii familia, na wasaidie mzee hapa. Ni familia ambayo inasumbuka, mzee ambaye ameshughulika kufika kwa hii umri ya huyu mtoto amefika, imechukua mkono wa Mungu. Sasa tunaomba kama mtu mwenye anaweza kujitokeza na kusaidia mzee kulea huyu mtoto na kupeleka huyu mtoto hospitalini, itakuwa vyema sana. Asanteni sana. Asante sana kwa mtu yoyote ambaye atajitokeza na kusaidia hii familia. Kwa majina naitwa William Everia. Mimi ndio niliyokuja kutembelea hii familia nikapata huyu mtoto, na kama kanisa ya Springs of Revival tulikuja kwa ushirika, na tulipowaona Sasa tuliwasaidia kidogo, lakini sasa kwa matibabu ya mtoto, mambo mengine hatungeweza. Tunaomba kama mtu yeyote ambaye atajitokeza katika nchi yetu ya Kenya asaidie familia, itakuwa vyema sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.